Zuchu amwashia moto msanii Harmonize. Hii imekuja baada ya story kusambaa kwenye mitandao huko Zuchu amebeba mabegi na kurudi kwake na kuondoka kwa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kumpandisha Zara, mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, ex yani. Sasa Zuchu bwana akaona isiwe shida, wacha nibebe mabegi nirudi nyumbani. Kwa mujibu wa Esma Platnumz kupitia kwenye Instagram aliweka story hiyo kwamba Zuchu amebeba mabegi na atamfuata kumrudisha kwa Diamond Platnumz. Huyu alikuwa ni dada wa Diamond Platnumz. Sasa msanii Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare video hapa ikionyesha ugari dagaa na ujumbe ambao ameuandika hapa, shem la mashem, shem la mashem, haujui. So ni kama vile ametumia kile ambacho Diamond Platnumz huwa anatumia kwenye nyimbo zake, haujui. Sasa ameweka kama dongo hapa huyu Harmonize. Wacha nikuwekee video ambazo amezishare Harmonize usikie kile ambacho anakiimba, lakini pia akuishia hapo, akaweka na video ikionyesha akiwa anafanya show na kusema hivi, please mtagi King'ang'a, hii ni dedications. So unaona video hii watu wanaimba wimbo wa msanii Ibra akiwa amemshirikisha Harmonize. Hebu usikiliza hivi ambavyo ameviweka Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vi.
Nadhani umesikia. Hii inaonyesha kabisa Harmonize alikuwa anatuma ujumbe kwa Zuchu. Zuchu akaona sasa wewe unijui, wacha na mimi nikujibu kwa sababu umeamua kunifanyia hivi na mimi nakujibu. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zuchu kwenye Insta story, naye akaja kuweka hapa maneno kwenda kwa msanii Harmonize na akamuita kabisa hapa akasema kibonge koma Harmonize, akamuita hivyo akasema huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu, akamfyonza afu akasema haujui haujui nini, sijui, nioneshe. So ni kama vile kile ambacho amekizungumza Harmonize Zuchu amechukizwa nacho, lakini hakuishia hapo, akaja tena kwa kumuita Harmonize baba zima kazi kudandia visivyo kuhusu, mwanamke wako yuko bize kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya nusu yako, shenzi koma kisturi. So unaona Zuchu ameendelea kwa kumwambia hivyo msanii Harmonize kwamba mpenzi wake ambaye Posh Queen kwa hivi sasa ni mpenzi wa Harmonize kwamba yuko bize kumtaka huyo ambaye anasema ni nusu au ni Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo Zuchu mwenyewe ameweka hapa. Sasa ni nani ambaye anamzungumzia hapa mwanamke wa Harmonize anamtaka? Hajaweka wazi, lakini ameweka kama kificho hivi, huenda ni Diamond Platnumz na huenda anatuma ujumbe kwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa Zuchu ambavyo ameandika hapa. Hii ni ya moto kweli kweli, na sisi hapa tupo kujuza kila kile ambacho mastaa wako wanakifanya kwenye maisha yao ya kila siku. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.